Tena Kayumba na Marioo nimegonga. Mtu wa mtu nampenda. Tunasema chawa. Shobo na mademu za watu. Shobo na mademu za watu. Shobo na mademu za watu. Wewe brand kwenye hapa bro, ama brand kama huo. Yaani brand mimi kwenye hapa, yaani mimi brand hakuna. Mimi hicho hakuna.
Bwana, yes of course, bwana, call me by the name Mr. Waraza. Bwana, ukiwa kama mtazamaji wa kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa, bwana, tupo leo mtaa wa Tabata Relini. Bwana, pembeni yangu hapa nipo na madansa. Nitaenda kupiga nao story, nitaenda kuzungumza nao baadhi ya story, tutaenda kujua nini ambacho wanafanya, katika maisha yao na katika sanaa yao ya mziki wa dancing. Bwana, usiache kutufuatilia, usiache kusubscribe na kushare na kucomment katika YouTube channel yetu. Bwana, mambo vipi?
Shikamoo kawa.
Unyama?
Nyama sana.
Mambo anasemaje?
Da dua dua.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, watu wengi wanakufahamu kwa kukuona tu. Wanakuona kuna nyimbo nyingi unashiriki kwa wasanii, una dance. Japokuwa kuna wachache ni wageni kwenye kukufahamu jina lako. Unafahamika kama nani?
Nafahamika kama RUJODANCER. Mimi bro nimeanza kudance bro na miaka karibia kama 12 hivi. Yaani niko mdogo mdogo na dance dance. Tunasoma niko nikaenda zangu shule, hii shule natoroka nini si unajua. Naenda zangu msikie sehemu na muziki nini naunga yani dance kweli kweli.
Bwana, tuendelee kuzungumzia kwenye mziki wako, kwenye swala la dancing, kwenye kipaji chako ambacho watu wengi wanakufahamu. Tunaona una dancing katika mziki wa Singeli mara nyingi. Na kwa nini Singeli tuna sio Bongo Flava?
Kwa nini Singeli? Kwa sababu Singeli ni muziki ambao baadhi ya watu ambao wengi ambao nilikuwa naishi nao wanafahamu muziki wa Singeli. Kwa hiyo nikashangaa tunajikuta hata mimi pia niko kwenye Singeli kwa sababu kama Tamimu ni mtu ambaye pia mimi kanilea. Ushansoma Tamimu, sijui Meja Sakio, J Stilio, ushansoma na watu wengine, watu ambao mimi nilea. Kwa hiyo watu hao mimi nipo nao na watu hao wanafahamu muziki wa Singeli. Kwa hiyo mimi nikaa tu na mimi najikuta nafanyaje? Wako kwenye Singeli. Yeah.
Rujo, umesema Tamimu ndo msanii ambaye amekuweka kwenye game. Yaani ukimwongelea Tamimu ni mtu ambaye amekibeba sana kipaji chako. Je, nje na Tamimu wasanii gani wengine ambao ushaifanya nao kazi kwenye swala la dancing?
Sana, sana, sana. Da bro wengi kwa sababu mimi nyimbo yangu ya kwanza yani kufanya ilikuwa Tamimu inaitwa Tilalila. Ya pili nilikuja kufanya Tamimu pia na Ben Pol. Umesikia hadi kwenye nyimbo moja nitaja mule hiyo bro RUJODANCER kwenye ile ngoma.
Yeah.
Yeah. Ikaja nikaja kufanya pia tena Kayumba na Marioo nimegonga. Ushansoma. Kaja pia nikaja kufanya pia tena Chege na Kidene.
Ndio.
Ushansoma. Kaja pia nikafanya tena pia tena Tamimu na Kayumba pia mtoto wa mtu nampenda.
Ndio.
Ushansoma pia ni nyimbo zote ambazo niite yani hamna mtu ambaye ambazo ngoma ambazo sijui hizo ngoma. Ushansoma. Kaja pia nikafanya tena Chege tena na nani na Sarafina. Ushansoma. Kaja pia nikafanya tena Chawa. Na nani Senta Kilaka. Nikafanya tena huo tena Senta tena inaitwa ngoma gani? Inaitwa Nesha naye. Ushansoma. Kwa hiyo mimi nipo kwenye ngoma nyingi. Nini sema wasanii ambao mimi hamna mtu singeli ambaye anijui. Yaani hamna mtu anasingeli ambaye mimi amjui Rujo. Yaani hakuna. Hamna.
Okay. Tumeona kuna madensa wengi ambao wamefanikiwa. Tukimtazama Angel Nyigu, tukimtazama Chino Kid, amefanikiwa, ana mafanikio aina yake.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaweza kusema sasa hivi ana mjengo na ana gari pia, usafiri wa kutembelea nao.
Yeah.
Kwa upande wako vipi, na umeanza dancing muda mrefu na mafanikio yako hatuyaoni kama vile ambavyo tunaona kwa wenzetu mitandaoni. Wewe vipi?
Yeah, unajua kila kitu unajua kinakwenda kwa wakati. Ushansoma. Angel Nyigu sisi tunamfahamu sana ni dance, lakini naye pia kaanza kitambo tu. Ushansoma, inawezekana pia ikakaa kabla yangu mimi hapa kitambo tu. Sema pia kila kitu pia kina muda wake. Angel Nyigu kapata nafasi pia kwa sababu sehemu alipokuwa kuwepo kwa Diamond unajua. Kwa hiyo mimi inshallah mimi soon tu mtaona tu vitu vingine sababu mpaka sasa hivi yenyewe pia nataka nifungue pia darasa. Ushansoma, nilipo pia katika wakati. Kwa hiyo soon tu wanangu ambao wanahitaji kufundishwa na pia kufanya mazoezi pia nitawajulisha.
Okay, unataka kufanya kile ambacho kama anachofanya Msami, ina maana kwamba malengo yako uje kufungua darasa la kufundisha watu kucheza.
Ya, safi kabisa nini hivyo. Kwa sababu pia mimi shida yangu nataka pia niwaaminishe kwamba watu kama pia dance pia ni kazi kama kazi nyingine. Ushansoma. Sababu hasa pia kwenye singeli huku mimi sijaona dance ambaye amefanikiwa, yani kafanikiwa kwa sababu labda ana gari. Unajua ana ndinga labda, kwa sababu sasa mimi nataka mimi ndio ni wa kwanza kwenye muziki wa singeli. Sana nafanya pia Bongo Flava kwa sababu pia nyimbo pia ya Chege na Sarafina pia sio singeli, ni Bongo Flava. Sasa sijui hiyo Harmonize na Mabantu pia sio singeli pia. Unaona kazi? Kwa hiyo nafanya kwa lakini pia na sana kwa singeli sababu singeli ndio muziki ambao mimi umenigia jina cha kwanza. Popote pale na watu wanajua pale dance kwa singeli. Kwa sababu gani? Singeli ndio mmefanya mpaka mimi leo ni Rujo. So mimi zamani niko nitoka Yobo. Yaani nitoka Yobo niko pesa na mzoe Yobo sana kwa mkubali. Tena akamwambia hamna. Achana Yobo uje Rujo dancer, wewe kaa huku. Tunasoma. Nashukuru Mungu sasa hivi mambo yanakwenda kama hivi.
Mashabiki wasiojua mziki wa Singeli wanauongelea vibaya mziki wa Singeli wakisema ni mziki wa wauni. Je, wewe kwa mtazamo wako unaongeleaje?
Da, mimi kwanza nikisikia mtu anasema Singeli mziki wa kiuni, kwanza mtu anamshangaa sana. Singeli sio mziki wa kiuni bro. Singeli ni mziki kama vile mziki mwingine. Tunasema sijui. Sababu Singeli pia ni mziki wa kiasili, ni mziki wa kwetu. Kama vile unavyoona vile South vile ya mapiano. Wewe ni pale kwa sasa kuna ndio mziki wao. Sisi kwetu Singeli ndio kama mziki wetu. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu anasema mziki wa kiuni nitaona ajabu. Sababu sasa hivi mtu sasa hivi kapanga, anamiliki gari, sio anasomesha watoto shule kupitia uzo Singeli. Sema mziki wa kiuni. Ungekuwa kiuni basi pia serikali pia usingeruhusu.
Wanasema wahenga husema penye malengo kuna changamoto. Sana. Sasa tunataka tufahamu changamoto zipi ambazo zipo ambazo unazozipitia wewe kama dancing ama dancer ambazo ukiangalia kwenye karia maisha yako mpaka leo huwezi kuzisahau.
Da bro, changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi. Sababu sante moja vile unasema labda kwenye show vile mashabiki kabisa wanabunda kabisa yani. Yaani unajua una dance, msanii anaimba kweli lakini mashabiki wanakaa tu wanakolea macho tu. Ushansoma. Kwa changamoto zipo nyingi sana. Santemo vile unafanya sehemu kazi kushoot video msanii akupengea da mdogo sina hela. Unajua nitakucheki mdogo, nitakucheki ndio mazima imetoka hiyo. Kwa hiyo unaona da I say da mimi kweli mimi natoboa kweli. Unasoma. Kwa hiyo hizo wakati pia ni zipo. Kwa hiyo kama dancer pia hizo ni kitu ambacho si kitu ambacho pia kinatusumbua ni hicho. Unaweza kuna sehemu msanii pia unajua vipengele kwa vingi. Da sielewi mdogo wangu nisaidie hapa nyewe hivi na hivi na hivi na hivi na hii hapa nitakutumia. Msanii na kwa mazima. Sasa sisi ndo wasanii wetu tunafanyeje? Hatuwezi kuwakataa, tunaishi nao. Ushansoma.
Tumefuatilia behind the scene ambao ulikuwa unashutiwa nyimbo ya Hamisa Mobetto na Seneta. Tukaona kuna kipande ulikuwa unazozana na Seneta, yani kama mlikuwa mnawakiana, mnagombana, afu mwisho siku ikaja kuonekana kwamba Seneta anakufokea wewe na kuna maneno ya kashfa kama kana anatoa. Mwisho siku ikaonekana kwamba kuna ugomvi kati yenu. Nini shida?
Kwanza kitu ambacho watu wajue, mimi sasa hivi sifanyi kazi na Seneta. Tufanye kazi kabisa, tufanye kazi.
Kwa nini hamfanyi kazi na Seneta?
Mimi bro nampenda msanii ambaye cha kwanza mwenye kumpambania pia dansa wake. Yaani msanii ambaye anajua nini anachokifanya. Ushansoma. Kwa hiyo mimi sita ukiangalia hata ukiingia kwenye star yake show nyingi, mimi ndo nakaa ndo nafikiria tu bwana je, show hii bwana sikia vaa hivi unyama. Sikia show hii pia sikia. Tufanye idea hii. Kaa ina unyama. Tunafanya kwa lakini
Rujo, Seneta sana ana fashionist wake ambaye anamvalisha designer wake. Sasa unasemaje dancer tena unamvalisha?
Designer kwenye nani tu, kwenye kushuti, lakini sio kwenye show. Yaani designer kwenye show kwa sababu sasa ndio moja kwenye show lazima pia utofauti.
Kwa maana kwamba Seneta kati anaandaa show kwenye kuvaa, kuvaa, kupendeza, wewe ndio unahusika.
Mimi hapa, mimi ndio kila kitu mimi hapa, yani mimi hapa. Yani kwa sababu show ya mwisho tumefanya Kimara ba kwa ba. Angalia mle ile idea tuengana pale idea kaka vile maiti tumechukua kama maiti tumeingia naye. Idea yangu mimi mwenyewe tumefanya kitu kikubwa sana unajua. Kitu kikubwa sana. Chawa pale chawa kabla chawa hatujaachia tumeshoot clip dance. Bibi tu bitupu tu limeenda unajua. Kwa hiyo mimi yani mimi ni mtu mkubwa ambaye sana pale namsupport sana Seneta. Ila sasa hivi sipo naye bro. Sipo naye kwa sababu nyingi, sababu zingine pia kuongea pia naona kama vile nitamvunja heshima, lakini sasa hivi sipo naye.
Mashabiki wanataka kusikia sababu angalau hata mbili tatu kwa msanii wao Seneta. Huenda sasa ukisema unyamaze utakuwa kama unakuwa mnafiki. Kwa hiyo zungumza watu wasikie.
Sababu za kawaida tu, za kikazi. Sababu za kikazi ina maana kwamba inawezekana labda kwenye show labda ukaabda na labda shilingi 10,000, alafu wewe ukiangalia mazingira yako kwenu mambo mengi 10,000 haikutoshi, kwa inawezekana pia kwa sababu, lakini sio kwamba labda leo hii sasa kwamba kitu labda video mimi kapiga simu Rujo njoo kwamba siwezi kwenda nitakosa mimi naangalia hapa bro. Mimi naangalia sijui mimi naangalia ni hivyo tunaangalia.
Lakini inasemekana mlileteana tamaa za kimapenzi wewe na Seneta, kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatoka kimapenzi na Seneta, mwisho siku wewe ukaleta tamaa kwamba ukamtamani, na mwisho siku Seneta ndio ikawa sababu mpaka yeye kukuchukia.
Hamna. Cha kwanza ambacho mjue Seneta ana shobo na mademu za watu.
Seneta
Ana shobo na mademu za watu. Ana shobo na mademu za watu. Bro, mimi hapa mimi demu wangu sasa najua sasa shemeji anamtaka. Sasa wewe kabisa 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 eti ndio mimi ndio msanii wangu, wewe msanii gani halo kama hiyo?
Sasa si brandi.
Eh?
Yeye brandi.
Hamna tu kama hicho. Wewe brand kwenye hapa bro, hamna brand kama huo. Yaani brand mimi kwenye hapa, yani mimi brand hakuna. Mimi hicho hakuna. Brand kwa sababu umesikia kwa Diamond unafikiri kwani auishi labda kutoka labda tena nani na nani na nani unani? Huyu demu ambaye atembea na nani na nani huyu Mzee Yobo nani anti. Lakini ana shemeji yake.
Shemeji, heshimu shemeji, shemeji yani shemeji yako tu. Ubrand wako wewe hapo wewe uweke pembeni kwa watu wengine, sema damu sana kule brand, lakini sio brand wangu mimi hapa bro, tena kijana wako tunafanya kazi tunakula wote, tunakula wote. Hapo brand ujinga.
Okay, tumalize la mwisho. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana mtandaoni. Inasemekana bwana Kayumba alikuwa anakuhitaji mfanye kazi.
Yeah.
Ukawa dancer wake. Lakini mara mwisho jibu ulilitoa kwamba ukamchomolea, yani hutaki kufanya kazi na Kanumba. Sasa changamoto ni nini au sababu ni nini mpaka inapelekea pia hata Kayumba pia hutaki kufanya naye kazi?
Da, mimi bwana Kayumba sio kama sitaki kufanya naye kazi. Lakini mimi kama dancer kuna misingi yangu. Lazima niiweke. Misingi yangu. Mimi zile tu ukanichukua tu. Yaani ukanichukua tu kama vile mzigo, yani umechukua mzigo umeweka begani tuondoke. Ah, mimi haiko hivyo. Mimi unakuja na nataka mimi tuna muziki biashara jamani. Muziki biashara, unakuja bwana tufanye kazi, tunakaa chini bwana. Wewe msanii, mimi dancer. Je, wewe mimi kama dancer, je hapa napata nini, naingiza nini na wewe unaingiza vipi? Tukae chini. Sasa yule pale ataka tu kunichota kama vile gobole. Sasa hicho kitu hicho hakipo bro. Huu ni muziki kama muziki mwingine.
Okay, tumalize na kusema labda Rujo, katika nitajua wasanii watatu ambao unanufaika na utafurahi endapo kafanya nao kazi.
Mie kwenye singeli, kwenye Bongo Flava.
Changanya, nataka wawili Bongo Flava, mmoja Singeli.
Ah! Yaani msanii ambaye na wish kufanya kazi ndio?
Yeah.
Ah, mimi sio mnafiki. Yaani kwenye Bongo Flava, mi Diamond.
Wa pili?
Wa pili kwenye Bongo Flava Rayvanny.
Tumalize na watatu Singeli.
Singeli sasa tayari nishafanya naye kwenye show lakini sio kwenye video MC Balaa. Na wish siku moja. Na wish siku moja MC Balaa yani itokee chupa ile simu Rujo, njoo bwana na kinatibu. Kwenye show nishafanya naye sana. Kwenye show tushaua sana.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa. Bwana, ilikuwa tujuze, tulikuwa tunakujuza mawili matatu ambao tumetoka kuzungumza na madensa ambao wanafanya kazi na wasanii ambao unaona mara nyingi wakiwa na shake shake mule wakiwa wanacheza cheza. Bwana, kikubwa usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu. One love.